Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa nitazungumza kisheria zaidi pia kwa kapasiti ya mkuu wa wilaya, lakini vile vile kisheria. Na hii yote ukienda kokote nchi nzima, duniani kote, itabaki kuwa hivyo. Na tunataka tuambie ukweli, na ukweli utatuweka wazi. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ametuelekeza kupitia viapo tulivyoviapa tangu anatuteua, tuende tukafanye kazi ya wananchi wanyonge bila kuwaonea, bila kuwapendelea, lakini kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni na miongozo ya nchi, kwa utii usiogawanyika kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sasa tuende kwenye wajibu ambao mnaukwepa hapa na mnataka kuwavisha watu kofia, na nitaisoma kama ilivyoandikwa. Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya pili inasema hivi: eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar, na ni pamoja na sehemu yake ya bahari ambayo Tanzania inapakana nayo. Tunaongelea ardhi na mipaka ya nchi. Umeelewa hapo? Tuko pamoja? Babu na bibi muitikie, tuko pamoja? Haya sasa, baada ya kuwa na hilo eneo, nani ana mamlaka na hilo eneo? Ibara ya pili, ibara ndogo ya pili ya katiba inasema, kwa ajili ya utekelezaji bora wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano au serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais aweza kuigawa Jamhuri ya Muungano katika mikoa, wilaya, maeneo mengineyo, na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kugawa mipaka ya maeneo yayo niliyowataja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vyombo hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama Bunge. Tumeelewana? Naenda sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza uwepo wa wilaya. Sawa eh? Kwamba kutakuwa na mikoa, kutakuwa na wilaya. Moja ya wilaya iliyotangazwa mwaka 2007 kwa GN namba 190, ambayo inasema GN namba 190 kwa lugha ya Kigogo, Geographical Description of the New Established District Councils. Manake mipaka ya maeneo ya uanzishaji wa wilaya za nchi hii. Sawa jamani? Katika moja ya wilaya zilizoanzishwa za nchi hii ipo wilaya ya Bahi. Ukienda kwenye kata ya 27 kwenye tamko hilo inasema Chihanga. Kata ya nini? Ya Chihanga, ambayo ndio iko hapa. Si ndio? Iko hapa jirani. Katika kujieleza kata ya Chihanga kwa namna yote na vijiji vyote na maeneo yote hahitaji Halo. Sio tunaelewana? Halo sio sehemu ya Chihanga. Hawakuishia hapo, wataalamu wakaona tuende mbali zaidi, tuangalie. Wakaja kwenye ramani na mchoro. Huu mchoro ndio unaoonyesha wilaya ya Bahi na wilaya ya Dodoma jiji. Hii huku ndiko Bahi. Tulipo hapa sasa hivi tuko hapa Halo. Katika tafsiri ya sheria hii inaeleza mpaka wa Dodoma jiji na Bahi ni safu za milima inaitwa Mayetu pamoja na mlima Halo ambao uko ndani. Halo, unaona hapa kuna Halo hili sehemu ndogo hapa. Ukiangalia hii mpaka, njoo nani hapa na macho mazuri, mseme bibi mmoja na nani mmoja, njoo uangalie. Unaona huu mpaka huu? Ndio mpaka unaotenganisha hapa. Halo iko huku. Si umeelewa? Tuko hapa maeneo haya sisi. Kitakachofanyika ni kuchukua hatua tu. Si ndio? Kwa sababu ndio ujanja ujanja unataka kutumika hapa. Hakuna namna ambayo tutabadilisha mipaka ya nchi kwa sababu mamlaka hayo hatuna. Na hata mimi mkuu wa wilaya na mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenzangu mmetuingiza kwenye mtego hapa, hatuingii kamwe. Kwamba eti sisi tutangaze sasa leo mpaka.
Tayari sheria ilishatangaza, tunatangaza mara ngapi? GN imesema mpaka ni huu, huku ni Bahi, huku ni Dodoma Jiji.
Kama umeamua kuishi Halo, ni lazima ufuate utaratibu. Na nitamke wazi kama nilivyosema siku ile, ambaye hahitaji kuishi Halo, jumuiko hili leo liwe send off yake. Tumpige send off aende anakokutaka. Sitamvumilia wala sitamuonea aibu yeyote atakayefanya uhiari kwa mambo ya kisheria.
Mimi naitwa Shabani Hassan Yaka. Nimshukuru hasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutoka Bahi na mwenzake kutoka Dodoma mjini. Mimi nimefarijika sana kwa kututembelea sisi wana wa Haro. Nimefarijika sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.